Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Vunja Mbavu TV. Asubuhi hii ya leo tumeamka na breaking news ambayo inasema kwamba mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald A. Mengi amefariki dunia. Ni kweli kwamba jambo hili limewagusa wengi sana na msiba huu unaelekea umetokea muda sio mrefu, kwani kutoka chanzo kikubwa cha Jamii Forum ambao hii ni sehemu kubwa sana habari nchini Tanzania, tumeweza kupata habari hii kwamba mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi amefariki dunia. Hasa tunaposema kisa au chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi. Kwa hiyo kaa karibu nasi Vunja Mbavu TV, muda na saa yote tutakapopata chanzo hicho basi tutakusogezea hapa hapa. Ni tanzia kubwa sana kwa nchi ya Tanzania kupata msiba mkubwa wa mtu kama Reginald Mengi, na nikiangalia kwenye comment hapa kwa kifupi tu unaweza ukaona comment nyingi zinasema RIP, RIP mzee Mengi, haipo kweli jamani, rest paradise baba, du poleni wafiwa, Inaila Rajun, how far this statement is true, du ndivyo inasikika kwa kila anayesikia taarifa hii, du pumzika kwa amani mshua, do kweli pesa si chochote si lolote. Poleni wanafamilia, poleni na marafiki wa karibu wa Dr. Mengi. Mwenyezi Mungu mkubwa. Wi jamani, jamani, jamani. Inaila wanaila Rajun, RIP, oh Lord, Inaila wanaila Rajun, Inaila wanaila Rajun. Nyie Mungu wangu. Inaila wanaila Rajun, Mungu wangu jamani. Jamani dunia simama tulambe glucose. Inaila wanaila Rajun. Wengi wameweka maneno yao ya masikitiko mengi juu ya msiba wa mzee huyu mpendwa sana nchini Tanzania. Kumbuka, licha ya utajiri wake mkubwa, mzee Mengi alikuwa ni mtu wa watu, mtu humble sana, mtu ambaye siku zote alikuwa akipenda kuisaidia jamii, mtu ambaye amekuwa mfano wa kuigwa kwa wengi sana, mtu ambaye alikuwa hajikwezi, mtu wa kujishusha daima. Mzee Mengi hakika atakumbukwa kwa mengi aliyofanyia katika nchi hii ya Tanzania. Licha ya kuwa mfanyabiashara tu, amegusa maisha ya watu wengi sana, amewasaidia maskini wengi sana, na siku zote alikuwa akisema yeye amezaliwa katika familia duni sana, lakini amekuwa akipenda kuwasaidia maskini wenzake, na siku zote amekuwa akiwashauri watu wengi sana kwa kupitia kitabu chake cha alichokizindua hivi karibuni, akimaanisha kwamba maisha ya umaskini sio tamati. Unaweza ukazaliwa katika hali ya umaskini na ukafa tajiri. Ni uwezo wako tu kukaa vizuri, kumshukuru Mungu na kufanya mambo mengi. Kuna mtu amesema, nimeshtuka sana kuamka na taarifa mbaya kama hizi. Furaha yangu yote niliyokuwa nayo jana imeisha ghafla. We sad news. Mbona hii ghafla sana isee. Kwa hiyo mpaka sasa taifa limegubikwa na majonzi mengi sana kutokea na taarifa hizi za kifo cha mzee wetu Mengi. Mungu ilaze roho ya marehemu pema peponi. Achia comment hapo chini na umeguswa vipi na msiba huu wa mzee Mengi, tukimtakia safari njema ya huko anapoelekea. Asante.